Akiongozwa na wakili wa utetezi Hekima Mwasipu, shahidi huyo amedai kuwa maneno kama hayo ya kusema patachimbika, hatuwezi kuendelea kuona watu wanauawa kutupwa kwenye mitaro, aliyasikia na yalikuwa yakitumika katika kampeni, lakini hajawahi kupokea malalamiko kutoka kwa mtu yoyote juu ya maneno hayo. Amedai kuwa baada ya kuyasikia maneno hayo hakuweza kuchukua hatua zozote kwa kuwa kanuni za maadili ya uchaguzi wa urais, ubunge na madiwani zilikuwa haziwezi kufanya kazi tena kwa kuwa muda wake wa kutumika ulikuwa umeisha. Amedai kuwa yeye kama mratibu alikuwa anafahamu kila kitu kilichokuwa kinaendelea katika kamati ya maadili na kuongeza kuwa njia ya mawasiliano iliyokuwa inatumika kuanzia ngazi ya mkurugenzi hadi msimamizi wa kituo cha kupiga kura ni njia ya maandishi, yaani barua. Pia shahidi huyo aliongozwa na wakili John Malia amedai kuwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, vyama vya siasa vilitakiwa kupeleka majina ya mawakala siku 7 kabla ya uchaguzi. Baada ya mahojiano hayo, Hakimu Simba akaahirisha kesi hiyo hadi Agosti 30 ya mwaka huu ambapo itaendelea katika hatua hiyo ya ushahidi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.